Katika klabu ya Yanga watu wenye akili ni wawili tu. Alikuwa iko sahihi, wenye akili wawili, lakini bahati mbaya na yeye pia ameenda kule kule, naye pia bado wenye akili hawa wawili, mpaka yeye naye pia akili hana. Lakini nikiangalia mashabiki ambao wameenda kule, kwa mshabiki yoyote wa Simba Sports Club hawezi kwenda pale, kwa sababu anajua viongozi wao wako pale. Hao ndio wanaifanya Simba leo hii iendelee kung'aa katika taifa hili na mataifa mengine. Lakini Yanga mashabiki wamejaza kama wote, wapo kule wanapiga makelele, wanasema hatuchezi. Viongozi wako ndani, mashabiki wako nje. Maana yake nini? Yanga wafike pahala wajitathmini. Kuna kauli nilisema mimi mwanzo kwamba mashabiki wa Yanga wengi shida wanasumbuliwa na visungura. Wana matumizi mabaya na visungura ndio vinawasumbua. Kwa sababu laiti kama mashabiki wa Yanga wangekuwa na busara na hekima, wangekuwa wanajua nini maana ya kile kikao. Kikao muhimu mno, kikao cha rais wa shirikisho, kikao cha mheshimiwa waziri wa michezo katika taifa hili. Lakini pia mabosi zao wako pale. Mimi naomba wanijibu, wao pale wamefuata nini? Kwenye comment wajibu wamefuata nini na kilichopeleka pale ni kitu gani? Je, wameambiwa na viongozi wao waende? Kwa hiyo inaonekana klabu ya Yanga ni klabu ya janja janja. Klabu ya Yanga inaonekana ni klabu ambayo kwamba imejikusanya kikundi cha wauni tu, wamejazana, na ndio maana viongozi wanaenda wao nao pia wanafuata nyuma. Hakuna mpira kama huo na hakuna uongozi kama huo.
Wameenda kupeleka shinikizo la hatuchezi mechi ya dabi,
Wao kama kina nani?
na kiongozi wao wamesema misimamo yao bado iko pale pale. Walichoenda ni kubeba kile ambacho wanaweza kukibeba, lakini wasichoweza kukibeba wataachana nacho.
Okay, majibu ya kikao yametoka. Sasa mimi niwaambie mwanzo, mimi niliwaambia sawa kwamba hakuna kiongozi hata mmoja wa klabu ya Yanga anaweza kukataa kucheza hiyo dabi. Hiyo narudia kusema tena, hakuna kiongozi yoyote wa Yanga Afrika anaweza kukataa kucheza hiyo dabi, sio injinia. Na kiongozi yoyote akikataa kucheza hiyo dabi inatakiwa afanyie uchunguzi. Huyo sio Mtanzania, huyo sio Mtanzania, kwa sababu asili ya Tanzania sisi ni waungwana, ni wakarimu, watu wenye busara na wenye hekima zetu, tunasikilizana, tunaelewana. Kwa sababu ukiangalia hiyo dabi, chanzo cha dabi chenyewe ni nini? Chanzo ni wao wenyewe. Wameweka mabouncer, wameweka shughuli shirikishi, mimi sielewi. Ndio chanzo. Lakini waende kwenye hoja, wamepeleka timu, wamemkuta nani? Yaani kuna baadhi ya vitu mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga ukiwaangalia, unaona kabisa jamaa wako sawa kiakili.
Wanasema kwamba bodi ya ligi imewabeba nyie,
Bodi ya ligi imetubeba sisi. Sasa wao wanatakiwa sasa wasipige makelele, waende kisheria. Tuone ni nani atakayeshinda katika hiyo game. Si bodi imetubeba sisi Simba?
ndio maana wanataka pointi 3,
Pointi tatu hazipatikani hivyo. Pointi tatu, sheria pointi tatu inatakiwa bodi ya ligi iseme kwamba mechi ipo na maandalizi yote ya mechi yawepo, na timu pinzani igome kwenda, timu nyingine ingie pale kute makamisa refari wako pale uwanjani, basi hapo hakuna cha mjadala.
sio kwamba mnapendelewa.
Sawa, hatupendelei. Nikuulize swali, maswala ya kugomea sawa ni zaidi ya mara 4 Yanga, sio Simba. Simba mara 3, Yanga zaidi ya mara 4. Maana yake nini? Yanga ndio wanaongoza. Shida Yanga wajifanya wao kama hii taifa ni lao. Yaani Yanga wajifanya yaani wao ndio serikali. Wakisema wao wamesema, lakini kiuhalisia tu Yanga wamewavunjia heshima viongozi wa nchi hii. Na mashabiki wa Yanga nao pia wachunguzwe. Walioenda wote katika uwanja wa Taifa pale leo wamekaa pale nje, wale wanatakiwa kamati wachunguzwe akili zao. Kama matumizi mabaya ya visungura, tujue wanatumia visungura. Kwa sababu haiwezekani injinia yupo sijui SM na wazee wote viongozi wakuu wa Yanga wako pale. Wana pia wameenda wasema oh, hatuchezi dabi. Dabi watacheza, na mimi niwaambie, niwaibie siri. Dabi hiyo ipo. Na baada hapo tutapata taarifa njema kwamba dabi itachezwa. Injinia hana uwezo wote ule kukataa dabi isichezwe nchi hii.
Dabi itachezwa.
Dabi itachezwa na hekima ya nchi hii, busara zetu, hekima zetu ambazo tunaendelea nazo ndizo zitatufanya kwamba sisi tuendelee kuwa na amani na nchi hii. Sisi hapa nchi hii sio vikundi vya wauni. Kwa hiyo maana niwaambie lazima kwamba wajiandae mashabiki wa Yanga kisaikolojia. Ninajua wana miemko, ila miemko yao ni miemko ambayo isiyokuwa na mantiki. Sawa, siku zote tunaambiwa sawa, tujifunze kutokana na makosa. Yanga hao 2021 aligomea masaa. TFF Bodi ya ligi imesema hivi na wao pia wakawa wamegomea. Na ndio maana kiongozi wa bodi ya ligi alisema wakisema wafuate sheria hakuna kosa kubwa ambalo walifanya Yanga 2021. Je, mbona kupiga makelele kwamba wafanyaje? Wao wafungiwe au wanyang'anywe pointi? Simba ni watu wenye busara. Yaani mimi niwaambie Watanzania tupige kifua mbele. Ukishangilia Simba, ukipenda Simba, wewe ndo una akili kweli kweli yani. Kwa sababu ukishangilia Simba wewe mtu una busara, una hekima, sawa? Na pia wewe unafuata taratibu zote za nchi hii. Na ndio maana taifa hili linakuwa ni taifa la amani kwa sababu ya watu wengi tuko Simba. Lakini laiti kama Yanga kwa wengi, wallahi billahi, leo tungeonea mengi. Tumejionea leo. Leo tumejionea kule. Wanapiga makelele, wanapiga makelele. Ila mimi naanza kusema kiongozi wao ambaye publisher ni Haji Sunday Manara. Yule naye pia nina wasiwasi akapimwe naye pia. Matumizi ya visungula yamekuwa ni makubwa kwake. Si mwadhuri eh? Na mashabiki wa Yanga wengi, sawa, na wapenzi wote wa Yanga, matumizi ya visungula inawaharibu, waache kutumia visungula mashabiki wa Yanga na viongozi wao. Kwa sababu aliyofanya leo hii ionekane jambo limekuwa ni kubwa ni Haji Sunday Manara. Kwa sababu ya akaunti yake ni kubwa kuliko klabu yao. Si mwadhuri eh? Akaunti yake ni kubwa kuliko klabu yao. Sasa alivyoongea neno tu, wazee wa Dodoma wakakaa vikao, wa Zanzibar wakakaa vikao. Eti baadaye anasema eti asipoomba radhi mchana basi usiku tutafanya. Wewe unamtishia watu Karia? Wewe fikiri kwamba ule uzee ni wa bure Karia yule? Ukiona mtu amezeeka basi huyo amekuwa mishale mingi. Wahenga walisema nyani mzee huyo muogope. Mimi niwaeleze mashabiki wa Yanga wote walienda kule serikali ndio sawa au wapimwe akili. Lakini kiuhalisia tu kwamba dabi ipo na dabi itachezwa. Na sisi Simba Sports Club tumeanza mechi yetu leo goli 2-1. Hatuna wasiwasi. Saa 8 tunaenda kupanda ndege safari nchini jiji kubwa lile la Almasi. Sawa, tunaenda kujiandaa kwa mechi yetu. Wakati tunacheza mechi kule, wao huko wanacheza mechi yao kuna na wale ndugu zao kule. Wale ndugu zao waenda kula asali. Na bahati nzuri amesema kwamba watake wasitake lazima hiyo siku asali lazima wataila tena. Simadhurie. Kwa hiyo sasa kilichobakia sasa hivi nchini na taifa hili, sawa, kwamba Simba tunapanda ndege tunaenda kule. Wao wanapanda ndege wanaenda Tabora. Sisi tunapanda ndege tunaenda.